Zabuloni mwana wa Magoma ni mkazi wa eneo la Nyanza. Mimi ninasikitika sana, mpaka sasa hivi moyo wangu unasononeka. Sikutegemea kwamba tunaweza tukapata kiongozi tunayemtegemea kutusaidia, kumbe tunapata kiongozi ambaye ni jasusi. Hatuna haki, yaani na maana anatupeleka anavyotaka, hatuna sauti. Sasa pia ninaomba tu labda nikuulize, samahani Mheshimiwa DC, mimi labda kuna rafiki yako amekupa mkataba, mkataba wako ukawa na watu 10, akakupa mkataba wa miezi 3. Hiyo miezi yako mitatu ikimalizika, unaruhusiwa kuendelea na hao watu wako 10 au unaruhusiwa kuacha watu saba watu watatu saba waondoke, au kuacha watu saba watatu waondoke kwenye huo mkataba, au mnatoka wote kwa sababu ni ndani ya mkataba, alafu ndio utaendelea na mengine?
Itategemea ndani ya mkataba kumeandikwa nini.
Ndio.
Inawezekana kumeandikwa huko kwamba watakuwa wanatoka watatu watatu mpaka watakapoisha, au wote watatoka kwa wakati mmoja. Sasa inategemea, mimi sijaujua.
Sawa, tumepewa nafasi ya pekee kabisa kutoka GGM ya ulinzi wa polisi jamii. Hiyo nafasi ikaonekana kwamba ni ya wakazi wa eneo husika. Mkazi wa eneo husika aliyoishi kwenye eneo husika kuanzia miaka 5 na kuendelea ndiye anayeruhusiwa kupata kazi ya polisi jamii, isiwe chini ya miaka 5. Lakini leo nafasi 54 unakuta eneo husika kuna watu 6, wengine wote wametoka vijiji jirani wa eneo husika, wananyimwa nafasi kwa sababu hatuna uwezo wa kutoa 300,000. Unaona?
50 na ngapi?
54.
Alafu
Alafu watu 6 ndio wanapata kazi, wakati kazi hizo zinakuja kwa wakazi wa eneo husika. Mimi binafsi nimezunguka, nafikiri hakuna ofisi ambayo sijaifika, na mimi sinaga makundi. Huwa mambo yangu ninaenda peke yangu, kila ninapofika nakuwa niko peke yangu. Nimepigia watu wa GGM, wamekuja, nimewaeleza, nimeondoka, nimeenda TAKUKURU, nimewaeleza, hatimaye tukaweka kikao hapo. Baada ya kuweka kikao, nikawauliza watu wa GGM kwamba tunaomba mtusaidie sisi wakazi wa eneo husika la Nyanza, hizi nafasi zinazotoka za polisi jamii, kuna kiingilio chochote cha 300,000 au 200,000 au 250,000?
Yanaweza yakawapo mambo mengi tukazungumza leo, kesho mpaka kesho kutwa. Jina langu naitwa Mzee Mazura, ni mstaafu, ni mwenyeji wa Kagera, mtaa wa Nyanza. Sosthenes. Lakini mimi pengine nilicho nacho ni ombi tu, hasa kwa mamlaka, pengine hasa kwa mkurugenzi. Hizi serikali zetu za mitaa ukilinganisha na sera ya taifa sasa hivi, na kwa kuwa pesa nyingi zinaletwa kwenye jamii huku kulingana na miradi iliyopo, inawezekana kabisa kuna kitu kinapungua hapo kuendana na kasi ya serikali. Kwa ombi langu kubwa niombe hizi serikali zetu za mitaa zijengewe uwezo, uwezo wa kusimamia hii miradi, uwezo wa uendeshaji wa ofisi zetu, na kuziweka ofisi hizi za serikali za mitaa kuwa karibu na wananchi. Nadhani katika maongezi yote hapa mnavyoona, inaonekana kama ofisi yetu iko mbali na nini? Na wananchi. Sasa niombe tu mamlaka, hasa mkurugenzi, nikuombe usijengee uwezo hasa hawa viongozi waweze namna ya kujua kuziendesha, kusimamia miradi inayokuja huku, kuwaweka karibu wananchi. Hapa kote hata ukiangalia tangu Januari, tangu mwezi wa 7 wa fedha mpaka leo, leo ndio nasoma ripoti ya nini? Ya mapato na matumizi kwa muda wa miezi 6. Mwaka mzima tuseme. Si umeisha mwaka sasa, mwaka wa fedha si umeisha. Leo tu ndio tunasomewa nini? Taarifa ya mapato na matumizi. Lakini kanuni inasema kila baada ya miezi 3 lazima wananchi wapate nini? Wapate taarifa. Kwa hiyo inawezekana taratibu zinakiukwa au hatuzielewi, lakini kama atajengewa uwezo wakaelekezwa cha kufanya, mimi nadhani hizi kero zote ambazo tunalimbikiza mpaka tutakuja kuzitoa leo zinakuwa zimefanya nini? Zimeongelewa na zimepatiwa ufumbuzi.
Wa kuzungumza, kwa sababu nikikupa utaanza kujitetea tu kujibu yale waliyosema, na zaidi utaniambia unamuona yule.
Yeye ndiye aliyenipeleka kwenda kununulia pombe. Alipofika kule akasema wewe ninunulie kwa sababu na hela nyingi. Yule ndiye mnunulia konyagi akanywa, halafu akakuja kuupasua hapa. La kwanza, ndugu wananchi, mnapaswa mtambue yafuatayo. Katika kazi hizi za kutumikia umma, ziko kazi zimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ipo sehemu ya watendaji na sehemu nyingine ipo ya wachaguliwa, viongozi wanaitwa wao. Nianzie mfano wa juu kidogo alafu nishuke, labda ndio mtanielewa. Huyu diwani huyu anafanya kazi pamoja na mtu anaitwa mtendaji wa kata wenu, si ndio hivyo? Huyu ni kiongozi, yeye amechaguliwa na wananchi, ninyi aende pale kwa niaba yenu. Lakini mtendaji yule ameletwa kuja kufanya kazi za kitendaji aliyeletwa na serikali, yeye analipwa mshahara, huyu alipo hata mshahara alipo posho. Na zenyewe mara zikikosekana kule halmashauri anamaliza hata miezi 6 hajalipwa posho. Uongo? Mpaka mkuu wa wilaya aingilie, aite mkurugenzi atukane, alafu ndo anakwenda analipwa posho. Sasa huyu akiwa diwani na hapa mtendaji, ziko shughuli ambazo anapaswa afanye kama yeye, lakini hawezi akazifanya bila kushauriana na mtendaji wake, au mtendaji kuleta ushauri kwa mwenyekiti ambaye yeye wanapokwenda kwenye vikao vyao huyu anakuwa mwenyekiti. Kwa mfano, kuitisha kikao, sheria zinasema katibu wa kikao ataitisha kikao kwa kushauriana na mwenyekiti. Hata kwenye chama kule nadhani ipo, si ndio? Ukienda halmashauri, mkurugenzi ndio katibu wa vikao vyote vya halmashauri. Yeye ndiye atakayeitisha kwa kushauriana na mwenyekiti wa halmashauri. Si unaelewa baba? Mtendaji ndiye anayepaswa aitishe kwa kushirikiana na mwenyekiti. Sasa kuna mawili hapa. Anaweza akapatikana mtendaji mwenye akili sawa ambaye anaenda kufuata utaratibu. Ukakuta mwenyekiti ni mwoga kwenda kuitisha kikao wananchi wake kuwaambia, kwa sababu anajua anayoficha. Kwa hiyo mtendaji akitaka kuitisha kikao, wakienda kumshauri mwenyekiti tuitishe kikao, mwenyekiti anasema subiri kwanza, ngoja nitakwambia tu mtendaji wewe subiri. Inakuwa subiri, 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 miezi, miezi, mwaka. Huo ni upande mmoja. Upande wa pili, mtendaji anaweza anaogopa kwenda kuitisha kikao kwa sababu maswali mengi yatakwenda akamhusu yeye. Kwa sababu kazi ya mwenyekiti ni kufungua kikao, kuongoza kikao na mwisho kusimama kufunga kikao. Mwenye kutoa ufafanuzi wa mambo yameharibika pale ni mtendaji. Mheshimiwa Diwani, ni uongo? Pale mnapokuwa pale kwenye baraza lenu, sikia wakati hoja ikitoka kwa madiwani, ikitoka kwa mwenyekiti, mkurugenzi jibu. Au haiko hivyo?
Iko hivyo hivyo.
Sasa na kwenye vijiji huku iko hivyo na kwenye kata ziko hivyo hivyo. Sasa ni wakati nakuja hapa nilikuwa na hasira nikidhani ni mtendaji huyu mliyemfungia ofisi jana ndiye amefanya haya. Lakini taarifa ninayoipata, mtendaji huyu amehamia hapa mwezi wa 11 mwaka jana. Kamati hii iliyoundwa ikaleta kwamba vikao haviitishwi, vimeitwa 5 badala ya 8 kwa mwaka. Huyu hakuwepo, aliyekuwepo alihamishwa. Ndio kazi ya meza hii, kwamba tukiona malalamiko yamezidi sana pale, lakini nani anayesababisha? Kama hatujamfukuza huwa tunamhamisha. Hata sisi wakuu wa wilaya, ndio maana nasema rais amefanya mabadiliko ya wakuu wa wilaya, rais amefanya mabadiliko ya wakuu wa mikoa, rais amefanya mabadiliko ya mawaziri. Umekaa kwenye wizara ile kama waziri, mambo yapo kila siku, rais anasikia, lakini haoni kama unayatatua. Sasa kwa nini asikubadilisha kutoka wizara hii kupeleka wizara nyingine? Labda ukajaribu tena. Mkuu wa wilaya, ninatoka hapa, nimeshindwa shindwa hapa, napelekwa kwingine nikajaribiwe tena.
Mwisho wa siku nenda nyumbani. Kwa hiyo mimi nipongeze ofisi ya mkurugenzi kwanza. Nadhani baada ya kupatikana matatizo ya namna hii ya kuitisha vikao, kufanya nini, makelele yamezidi hapa, mtendaji aliondoka akaletwa mwingine. Sasa alipoletwa mwingine akaingilia kwenye matatizo yale. Sasa kila siku ni mwenyekiti, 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 na tume imeshaundwa. Sasa kama mkuu wa wilaya ameshakuja hapa ametengeneza tume, mwenyekiti anaanzaje kuita kikao tena akarekebisha nini? Kwa mfano hata ya jana alipoitisha kikao eti anakimbia kimbia kuitisha kikao na mtendaji wake. Kwanza jana ningelikuwa karibu, nilitaka kuambia polisi wangu wakukamate wewe na mtendaji wako kwa sababu nataka kuwahi kukamatana. Kwa hiyo hata cha jana hakupaswa kukuita kabisa, ni uoga. Alipaswa asubiri mpaka ripoti hii isome kama ilivyosomwa leo. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo kama nani mtendaji alitoka kwa sababu ya makosa ambayo mkurugenzi na DC waliyabaini, ndio DC akaamua kuunda nani kamati. Ilipaswa isubiriwe kamati ije itoe majibu yake kama ilivyotoa leo, ndio tuanze kumhesabia sasa kuanzia kesho. Ikipita miezi mitatu mpaka minne mitano hujaitisha kikao wakati tulishakwambia makosa yako ya nyuma ni haya, ndio tunakufa naye sasa, na tunakufa na mtendaji ambaye yupo. Lakini leo kumhukumu yule mtendaji aliyepaswa kumshauri mwenyekiti kuitisha kikao, wakati amefika akakuta tume imeundwa, tutamuonea bure yule kijana, bado ni mtoto mdogo, mumkuze. Siku moja naye atakuwa mtu mzima, atakwenda akawe hata mkurugenzi, akawe hata mkuu wa wilaya. Hebu simama na tukuone. Sasa angelikuwa kama ni mtoto wako kweli ndiye ameenda huyo, unafikia kwenye mdomo wa simba kama umfanyeje sasa? Lakini yawezekana yule mtendaji yule, kwa sababu mtendaji kama yuko smart anataka aitishe vikao vyake viende, mwenyekiti anagomea vikao. Taratibu zinasema mwenyekiti atapatikana hapo kwenye kikao hicho. Kama mwenyekiti hataki, mtendaji ataitisha. Mwenyekiti amejidai kukaa nyumbani kule, tunatengeneza mwenyekiti wa muda anakaa hapo. Ni cheo kidogo tu kabisa yani. Kwa hiyo hapa mimi nagundua huko nyuma tatizo kubwa lilikuwa kwa mtendaji mliyekuwa naye, alikuwa ni hamnamo kitu. Hilo kwa kweli nataka mimi niseme tu, mkinichukia mnichukie. Kwa sababu nasikia hata huyo mtendaji kwa ujinga wake sasa simjui, na nataka nijiridhishe nimfahamu. Anakuja huku kinyume nyume, anaungana na wapambe fulani fulani huku, wanachochea moto wake ili arudi hapa, kwa sababu hapa kuna mapato makubwa. Amepelekwa kule kijijini ambapo hakuna mapato. Najua ndio hao unawaona wengine wanazungumza, wengine ni wapambe wa yule kule, ili arudi hapa, aharibikiwe yule ili arudi hapa. Haiwezekani. Huyo mdogo, huyo mtoto ataendelea kuwa hapa mpaka na mimi nitakapojiridhisha kwamba hapana. Na pili, bila kulewa madaraka, mwenyekiti Nyerere alishawahi kusema huko, mimi sijazaliwa, sio ndio nilikuwa nazaliwa ndio nimeanza kuishi. Hawa wazee wanakumbuka sana walioko hapa. Cheo ni dhamana. Hivi vyeo hivi tunavyovipata hapa kawa. Mimi si nimewaambia. Nilipewa dhamana miaka 4 nikakaa pale Ukerewe. 21 mwezi wa 6 tarehe 19 mkeka unasomwa. Watoto wanapekua kwenye simu kuangalia baba yao amehamishiwa wapi, simu. Sikuwemo. Wanapekua mara wanaenda labda wamesahau kidogo, ngoja tukaangalia kwenye TV, hamnamo. Akili ikaja kichwani kwamba kumbe hiki cheo ni dhamana. Leo unaweza ukawa nacho hapo, ukawa unajizungusha hapo, unajifanya wewe ni mkubwa, lakini siku ikifika unaondoka. Kwa hiyo maana yake unapaswa kuwaheshimu watu na kuwatumikia watu na kumtumikia yule aliyekupa hayo madaraka. Sasa leo mwenyekiti, waliokupa ni hawa. Mimi aliyenipa ni Samia tu. Yaani hapa Samia nikimuona yuko hapo, kuna kamba katamkwaa alafu adondoke chini.
Nitakimbia mno mimi kwenda kukata kale kamba. Sasa wajipendekeze kwa akili aendelee kuniteua. Sasa wewe badala ya kujipendekeza kwa hao unaenda siku kila siku unamsalimia engwashi mwa baba unamaliza ili akuchague wewe, unashindwa tu hiyo mpaka unajifanya wewe ni nani? Ni kigazi. Wakati uchaguzi ni mwaka kesho tu. Hata kama leo nisipokutoa, hata wananchi hawa jana wasingeli kufungia humo. Kwanza walikuwa na haraka. Kwa sababu sasa hivi wanakupa akili ya kujiandaa uje ushinde tena. Wangelikunyamazia tu ukaendelea na ujinga ulionao, ikafika siku ya siku ukaona tu asi zimesomwa. Haya, nitasoma matokeo. Tunaanziaga wa mwisho. Anaanza, nisome nisisome, soma. Watu tumesubiri hapo. Jina litakaloanza kutamkwa linaanza na kwako. Maana yake ukianza kutamkwa kwenye matokeo wewe ndio umeshapigwa. Sasa unaofanyia kiburi wanaokupata. Kwa lipi sasa? Miaka 5 nafikiri ni mingi. Wamekuchagua 20 na ngapi? 2019, 24 mwaka kesho inaanza. Kuwapa heshima tu ya kwao, ukawajibu vizuri. Wewe mpaka umetengeneza na jeshi lako. Kama mkuu wa wilaya mimi sina hata jeshi, wewe ndio una jeshi. Enyewe si mnapita pale. Na fence yangu ni ya kavero tu, wala hamna shida, mtu anaweza akachana kwa kisu akaingia ndani mle akanifanya atakachoweza kufanya. Sasa wewe tu mwenyekiti wa mtaa tena walianza. Je, ambaye ni mwenyekiti wa mtaa pale Dar es Salaam kabisa pale Ikulu kabisa pale. Sasa mwenyekiti, wewe ni mtu mzima. Una ndugu zako hapo na watoto wako, una wake zako hapo. Si mmoja, zamani mama ni mmoja mke wako. Maana naweza kusema wake zako kumbe mama ulishamwambia yuko peke yake na mimi sasa nikaharibu. Anaye mmoja tu. Sasa kama ni wakusikia usikie. Madaraka ni nini? Walikuwa nao wangapi? Hivi vyeo si kuna wengine mpaka gari ilitoka hapa na ving'ora viko huko vinatangulia. Lakini siku kofia ile imeondoka, zile mbwembwe zote hazipo. Kuna watu wanafika mpaka anapata mbwembwe, anakuwa kiongozi hata nyumbani kwao tu akienda pale. Mpaka na baba yake amwachie kiti, baba akakae chini pale, yeye akae hapo kwa sababu ni mkubwa. Hizo si mbwembwe za kijinga kabisa. Sasa ndio hizo mwenyekiti. Watu wako umewakosea nini mpaka waseme? Wengine wanasema nao ni wana CCM wenzako. Kwa nini waseme? Kuna vitu wanavyoviona ulibadilika baada ya kupata. Kwa hiyo kama yako uliyobadilika baada ya kupata cheo hicho, acha. Hata kama utaendelea kuwa mwenyekiti au utatoka mwenyekiti, mheshimu mtu. Unapomheshimu mtu, maana yake umemheshimu Mungu. Kwa sababu Mungu, mtu aliumbwa kwa mfano wa nani? Ukimheshimu huyu hapo, umemheshimu Mungu aliyoko mbinguni. Na baraka zinakushukia. Watu mpaka wanakuombea hapa kwamba uendelee kuwa na mali ulizonazo zisije zikapungua. Vinginevyo utateseka mno. Wakifika haya ni maneno mabaya. Unaweza ukakuta hata sasa tunatoka hapa mbuzi na kuku walioko kule wanaweza kufa. Unajiuliza labda ni kideri, kumbe hata kideri hamna, ni kuku wako tu wamekufa, wajirani hawapo. Kwa sababu ya maombi mabaya ya watu. Hilo ndio nataka nikwambie. La tatu, uendeshaji wa serikali ya mtaa bila kuwa na kamati. Sina hakika. Mkurugenzi, nani ambaye ni mtaalamu wa nani? Kwenye vijiji mimi najua. Kwenye mitaa kwa sababu sijawahi kuishi kwenye mitaa, ndio nimekuja mjini kwa mara ya kwanza. Kule vijijini inapochaguliwa serikali ya kijiji, mwenyekiti akishamaliza kuchaguliwa, kuna wajumbe wa serikali ya kijiji 24 nadhani, wakiwemo na wenyeviti wa vitongoji. Lakini wakimaliza kuchaguliwa vile, zinaundwa kamati kama ilivyo kwenye halmashauri. Kwamba halmashauri pale yuko mwenyekiti, yuko nani makamu, lakini baadaye madiwani wanatengeneza kamati zao. Kuna kamati ya elimu, kuna kamati ya vitu gani, kuna kamati ya nini. Sasa mimi sina hakika kama kwenye mitaa hakuna kamati hizo. Watendaji wa kata, hebu niambie, zipo hizo kamati? Zipo.
Na mjumbe wa tano.
Na wajumbe
Serikali za zina wajumbe watano.
watano. Na kamati huwa zinaundwa.
Zinaundwa.
Kuna kamati ya nini na kamati ya nini?
Kuna kamati ya fedha. Sasa mwenyekiti, labda tusaidie useme tu kidogo hapa, wewe huna wajumbe hao wa kamati hizo? Wako hapa? Hebu msimame wale ambao ni wajumbe wa kamati. Hii ni kamati ya afya. Mwingine kamati gani? Sawa kaka. Wewe mzee ni kamati gani? Huko nyuma haikuwepo. Kwa hiyo umechagua juzi baada ya kusikia kuna ripoti na
Hapana. Ilikuwepo kamati ya fedha, mtendaji aliyekuwepo ndio aliyowachanganya wakaamua kuondoa.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com. Ukurasa wa Instagram ni ianmarktech. Nyote mnakaribishwa.